Jamaa akatokezea tu, nataka akanisalimia, "Unatoka wapi? Na unajua niko na uniform."
Saizi uko
Lakini kwangu mimi mwenyewe nilikuwa najua ni mkora kwa sababu ni mtu mkubwa, naona ananiongelesha na sijawahi muona. Akajikaza, akajikaza, akanipea namba. Siku hizo hatukuwa na simu. Akajikaza mpaka kidogo roho yangu inampenda, lakini at a distance, kwa sababu unaelewa watoto wa shule.
Unaogopa ni mkora.
So tukaongea hivyo na nikaachana na yeye, nikaenda shule. So katika ile harakati nimemaliza shule, ninatoka sasa kwenda nyumbani, akawa ananiongoja stage karibu na ya kupandia magari za nyumbani. Kaniambia, "Hapana, nataka tufike nyumbani tusalimie wazazi ndio ukuje uende." Nikaandamana na marafiki zangu, nikaambia rafiki yangu mmoja twende pamoja. Tukaacha boxes zetu town. Tukaenda pamoja tukasalimia mama na nikarudi nikaenda kwetu. Sasa ndiye akaniandama, kuniandama, kuniandama.
Yaani ulikuwa shule ukakutana na mtu mpaka anakupeleka home kwao ukasalimiana.
Immediately nikimaliza shule.
Uende usalimiane.
Kabisa. So nikaenda after kuachana na yeye hiyo siku nikaenda nyumbani. Sasa nikiwa nyumbani kule na kichwa tu inanifanya nifikirie huyu jamaa alikuwa anataka aje, how do I get married immediately, nini nini nini. Na by that time wazazi naye walikuwa serious. Kanitafutia ofisi ya one of the advocates Narok, nikaingia huko nikafanya kazi on, nilifika nyumbani nikaacha box nikakaa 2 days, nikarudi nikapelekwa pale nianze kufanya mambo zangu za kusaidiana pale kama clerk ya advocate. So nikafanya hapo kwa Chirchir advocate for like 4 days. And by that time tukipatana town and tukienda kwao alikuwa amepiga picha. So nikapewa picha moja. So katika pale mahali niko nafanya kazi, kuna picha imeonekana kwa kitabu. So one of the ladies akaniuliza huyu ni nani? Nikamwambia this guy ako na mpango ya kunioa ingawa sijajipanga vile.
Sijajipanga kwa hiyo.
Kwa sababu bado nilikuwa mdogo na nilikuwa bado na maono ya kutafuta kazi yangu na kusoma. Siku moja jamaa amefika, mimi natengeneza lunch kule jikoni. Unfortunately, hao wasichana wakamjua. Kastukia msichana anakimbia ananiambia, "Ah, na si ule jamaa amefika."
Eh, hiyo ni bidii. Alikuwa ashaona bibi yeye.
Alikuwa ashaona bibi. Sasa mimi kuangalia, nikastukia si nashindwa hata kwenda kumwona pale kwa ofisi. Wasichana wakamleta pale napika lunch. Jamaa amekaa hapo najaribu kufanya nini, kila kitu inaharibika. Mpaka akaniambia niache. Kaanza hivyo safari mpaka mahali mpaka tukaoleka.
Yaani hivyo ndio ndoa ilianza hapo kama mchezo.
Hivyo na ikaenda ikiendaga hivyo.